Mfahamu Salma Radia Mukansanga. Mimi ni Mariam Paul. Salma Radia ni mwanamke ambaye nyota yake imeng'aa zaidi katika kipindi cha zaidi ya miaka 4 iliyopita. Salma alitajwa kuwa miongoni mwa waamuzi 129 waliochaguliwa kuwa marefa katika Kombe la Dunia la FIFA 2022 ambalo litaanza Novemba 21 hadi Disemba 18 mwaka huu nchini Qatar. Waamuzi wa kati 36, waamuzi wasaidizi 69 na maofisa wengine 24 walichaguliwa kutoka mashirikisho 6, ni pamoja na wanawake 6 ambao watakuwa wasimamizi wa kwanza wanawake kwenye fainali hizo. Waamuzi wa kati: Stefania Frappart wa Ufaransa na Yoshimi Yamashita kutoka Japani wanaungana na Salima ambaye Januari alikuwa mwanamke wa kwanza kuchezesha fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wanaume AFCON zilizofanyika nchini Cameroon. Nyuma Neuza kutokea Brazil, Karen Diaz Medina kutokea Mexico na Catherine Nesbitt kutokea Marekani wanakamilisha orodha kama waamuzi wasaidizi. FIFA ilisema kila afisa wa mechi atafuatiliwa kwa uangalifu katika miezi ijayo na tathmini ya mwisho ya masuala ya kiufundi, kimwili na matibabu kufanywa kwa muda mfupi kabla ya Kombe la Dunia. Shirikisho la Kimataifa la Soka FIFA limesema jambo hilo litasaidia kuhakikisha kuwa maofisa walioteuliwa wanakuwa katika hali bora wakati mpira unapoanza kupigwa nchini Qatar. Huyu Salima ni nani? Salima ni mwamuzi wa mpira wa miguu kutoka Rwanda ambaye alizaliwa mwaka 1988 katika wilaya ya Rusizi. Kwa mujibu wa gazeti la New Times la Rwanda, Salima ambaye alilelewa katika wilaya ya Rusizi, mkoa wa Magharibi, ana shahada ya kwanza ya uuguzi na ukunga aliyoipata kutoka chuo kikuu cha Gitwe kilichoko mkoa wa Kusini mwa Rwanda, wilaya ya Ruhango. Matarajio yake alipokuwa shuleni yalikuwa kuwa mchezaji wa mpira wa vikapu, lakini haikuwa hivyo kwa sababu alikosa mahitaji mengi ya kimsingi ikiwa ni pamoja na vifaa vya mpira wa vikapu. Hata hivyo, alielekeza nguvu zake kwenye soka, na katika mwaka wake wa mwisho katika shule ya sekondari ya St. Vincent de Paul Musanze alisimamia mchezo wa fainali ya mashindano ya shule, na hapo ndipo ambapo njia yake ya kuelekea urefa wa soka ilipoanza. Nilipenda mpira wa vikapu na nilitaka kuchukua kwa uzito mkubwa, lakini upatikanaji wa vifaa vya mpira wa vikapu na makocha ulikuwa mgumu. Ndivyo nilivyoishia kwenye urefa, jambo ambalo sijawahi kujutia. Napenda urefa. Mukansanga aliambia New Times wakati wa mahojiano mwaka 2019. Mwanamke wa kwanza kuwa mwamuzi katika Kombe la Mataifa ya Afrika ndiye mwamuzi wa kwanza mwanamke Mwafrika kuteuliwa kuchezesha Kombe la Dunia mwaka 2022. Alianza kazi yake ya kimataifa kama mwamuzi mwaka 2012, kwanza kama mwamuzi msaidizi na kisha kama mwamuzi wa kati. Mechi yake ya kwanza ya kimataifa kama mwamuzi wa kati ilikuwa kati ya Zambia na Tanzania katika kufuzu kwa mashindano ya pili ya soka la wanawake ya Afrika mwaka 2014. Kisha akasimamia tena michezo ya Afrika 2015 huko Brazzaville, Jamhuri ya Kongo. Anasimamia mechi ya ufunguzi wa mashindano ya wanawake kati ya Nigeria na Tanzania pamoja na nusu fainali kati ya Ghana na Ivory Coast. Pia alisimamia michuano ya CECAFA ya wanawake ya mwaka 2016 nchini Uganda. Jumatano ya Novemba 2, 2016, Salima aliteuliwa kuwa mmoja ya marefa 10 wanawake wanaosimamia michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wanawake. Wengine waliochaguliwa siku hiyo ni pamoja na Maria Paquita kutokea Mauritius, Gladi Lengwe kutokea Zambia, Lydia Tafes kutokea Ethiopia, Akona Zeniti Makalima kutokea Afrika ya Kusini, Jenny Ekomou kutokea Cameroon, Aisata Amege kutokea Togo, Suivisi Iratunga kutokea Burundi, Caroline Wanjala kutokea Kenya Na Jonesia Rukia kutokea hapa nchini Tanzania. Jumatano ya Novemba 22, 2017, Shirikisho la Soka Duniani FIFA lilitoa orodha ya waamuzi wa kimataifa wa Rwanda na waamuzi wasaidizi walioidhinishwa kuchezesha mechi za ndani na kimataifa mwaka 2018. Orodha ya mwaka 2018 ilijumuisha wasaidizi 20 na waamuzi wasaidizi ambao waliidhinishwa kwenye beji ya FIFA ya mwaka 2018. Sura mpya kwenye orodha hiyo ilikuwa ni mwamuzi msaidizi Mutuimana Deudone ambaye alichukua nafasi ya Niyiyegeka Bosco. Uongozi wa shirikisho la soka Rwanda FERWAFA iliwapongeza viongozi waliochaguliwa na kuwataka kudumisha viwango vya juu wanaposimamia mechi za ndani na nje ya nchi. Katika orodha ya waamuzi wanawake wa FIFA wa Rwanda mwaka 2018 walikuwemo Salima Omutoni Alin na Tuishime Angeliki. Waamuzi wa kiume waliokuwa ni pamoja na Hakizimana Louis, Twagirumukiza Abdul Karim, Ishimwe Jane Cloud, Ruzindana Nsoro na Uwikunda Samuel. Waamuzi wasaidizi walikuwa ni Ndagijimana Teogene, Hakizimana Ambrose, Bwiliza Raymond, Niyonkuru Zefania, Simba Honore, Karangwa Justin na Mutuimana Deodon. Waamuzi wasaidizi wanawake walikuwa ni Nyinawabari Species, Murangwa Usenga, Umutesi Alice, Ingabire Francine na Mukairangwa Regine. Jumanne ya Disemba 19, 2017, kwa mara ya kwanza katika ligi kuu nchini Rwanda, Salima aliteuliwa kuwa ndiye atakayechezesha mechi ya raundi ya kwanza kati ya Sunrise FC na Kirehe huko Nyagatare. Ijumaa ya Aprili 20, 2018, Salima alikuwa miongoni mwa wanawake walioingia kwenye mafunzo ya kutumia mfumo mpya wa teknolojia katika mchezo wa soka, Video Assistance Referee VAR, kwa mara ya kwanza kwenye kombe la dunia la wanawake mwaka 2019. Mafunzo hayo yalifanyika jijini Cairo huko nchini Misri. Kombe la dunia la wanawake lilianza Ijumaa Juni 7, 2019 nchini Ufaransa na kumalizika Jumapili ya Julai 7 mwaka huo huo. Katika maandalizi ya mashindano hayo, Jumamosi Agasti 25 mwaka 2018, Salima aliorodheshwa kuwa mmoja wa waamuzi katika fainali hizo zilizofanyika huko Grenoble, Le Havre, Lyon, Montpellier, Nice, Paris, Reims, Rennes na Valenciennes. Fainali zilifanyika mjini Lyon Jumapili ya Julai 7, 2019. Mwanzoni mwa mwaka 2019, Salima alienda Doha, Qatar pamoja na waamuzi wengine 26 na wasaidizi 48 kwa ajili ya maandalizi ya kombe la dunia la FIFA la wanawake. Kozi ya maandalizi ya kombe hilo kwa waamuzi wa kike ilianza Februari 2019 mjini Doha na kudumu hadi Februari 15. Kulingana na Kari Seitz, meneja mwandamizi wa waamuzi wa FIFA, hiyo ilikuwa ni semina ya kina sana na ya ubora sana. Kozi ya Doha haikujumuisha vipindi vya mazoezi tu uwanjani na VAR, bali pia masomo ya nadharia pamoja na ukaguzi wa afya na utimamu wa mwili. Mimi ni Sport Lady Makini, Mariam Paul, Le Super Hustler.